Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Nataka leo nikufundishe mbinu ambazo utazitengeneza kuwa na mapenzi binafsi. Yaani ikiwa na maana gani? Kwamba lazima kwenye maisha yako ifikie level uanze kujipenda, kujijali, kujithamini. Na unafanyaje? Unatumia mbinu gani? Unafanya fanyaje? Kwa sababu ukipiga picha unaona ni mpenzi wako au ni ex wako, umembeba 100% ndani ya maisha yako. Yaani unahisi kama ameteka fikra zako, ameteka moyo wako, ameteka maisha yako. Sasa imefika kwa sababu ya hayo, anakuendesha anavyotaka, anakupelekesha anavyotaka, anaamua anavyotaka. Yaani wewe huna neno tena, huna msemo tena, na hauna cha kufanya tena. Sasa level yoyote ikiwa hivyo, ina maana hayo mahusiano hayawezi yakadumu, kwa sababu utakuwa unapuuzwa, unadharaulika, na mwisho wa mwisho atakuchoka aone hichi hakifai. Sasa ili uweze kumfanya aumie, ateseke na kuhitaji, ni kupractice what we call self love, ujipende. Mtu anayejipenda ina maana anaheshimu mipaka. Mtu anayejipenda anamheshimu mwenzi wake. Mtu anayejipenda hajikombi kwa mpenzi wake. Mtu anayejipenda ina maana anatengeneza nafasi, muda wa peke yake kwa mpenzi wake, ili mradi wanaongea tu kwenye issue sensitive. Mtu anayejipenda hamlaumu mwingine eti kwa sababu hajampa furaha, ila anatafuta furaha yako mwenyewe. Sasa itafikia jambo la kushangaza kwamba wewe usipopigiwa simu unaanza kulia, unaanza kuogopa, unaanza kusema sipendwi. Sasa kwa nini usijipende wewe? Kwa nini usijikubali wewe? Kwa nini usijithamini wewe? Lazima ifikie level kwamba je, piga picha. Je, huyo mtu ambaye unahisi hajakupenda, je, angekuwa hayupo au amekufa au amepotea kabisa kwa njia za kutatanisha, unafanyaje? Kwa hiyo ifikie level wewe unapiga picha ya matukio fulani ambayo yanakufanya utengeneze nguvu, utengeneze nafasi, utengeneze uhuru binafsi na utengeneze level fulani kwamba wewe upo duniani, wewe kama wewe, hata kama upo kwenye mahusiano, wewe kama wewe, you can live your life. Unaweza kufurahi, unaweza uenjoy, unaweza kutolia, kutoumia, kutoteseka hata kama upo kwenye mahusiano. Ukifika hivyo, ina maana hautokuwa mzigo kwa mpenzi wako, hautokuwa kero kwa mpenzi wako, hautokuwa ni kituko kwa mpenzi wako. Mtazidi kupendana kwa sababu nyote mnavutiana, nyote mnathaminiana, nyote mnapeana uhuru na nyote mnaaminiana. Kumbembeleza sana mpenzi wako, kumlilia sana mpenzi wako, kumpigania sana mpenzi wako, hiyo inaonyesha kwamba wewe hujiamini, hujithamini, hujipendi na hujisimamii kwenye maisha. Sasa nataka fanya tafakuri juu ya maisha yako ya mahusiano. Unateseka kwa sababu gani? Ni baada ya kuonyesha uhitaji juu ya mpenzi wako au ilikuwa ni basi tu? Hapana, kuna sababu kwa kila tatizo. Unachotakiwa ni wewe kutoendelea kushikilia yale matatizo. Anza kujipenda, anza kujithamini, anza kujikubali, anza kujiamini, anza kujiona ni mtu ambaye unaweza uvutie chochote kile hapa duniani. Ikifika hiyo level, hautoteswa na kitu, bali kila kitu kitateseka kwa ajili yako. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.